Naitwa Emmanuel Salim na jina langu la sanaa najulikana kama Noel 254 Arts. Mimi ni mkazi wa Mombasa, sehemu ya Miritini. Sawa, mimi sasa ni msanii wa pencil work, kwa jina ya uchoraji inaitwa graphite work, graphite and charcoal, na pia huwa nadili na kuchora mambo na hina na piko kwa Waswahili ama kwa mambo na shughuli za kiharusi. Ndio niliamua kufanya mambo na graphite work na nikaingilia kabisa mambo ya kuchora piko na kidogo tattoos, kwa sababu hauwezi tegemea upande mmoja kwenye hii sanaa. Na sasa since zote ni mambo na uchoraji, mimi niliamua kuingilia zote, lakini nimebase sana kwa mambo na graphite work, kwa sababu mimi nikiwa nachora nafurahia venye una uwezo mwingi sana ama uwezo mkubwa wa kuweka details. Equipment za kuchorea kama kuna pencil zinajiita graphite ambazo hizo si kama hizi ambazo zinauzwa madukani labda shilingi 10, 20, hapana. Kuna pensili ambazo ziko maalum kwa ajili ya kuchorea ambao unaweza tafuta Mombasa nzima ukakosa. Kuna pensili inajiita General, ni charcoal hiyo, ambayo ile ukichora kazi yako inatoka kama ni mahali ambapo ulikuwa unataka uende dark zaidi, inaenda dark vizuri bila kushine, kwa sababu hizi zingine ukijaribu kwenda dark inafika mahali ina shine. Sasa pencil kama General haipatikani Mombasa. Yaani kuna vitu vingi vya uchoraji vinakosekana Mombasa. Na hizi mambo na art galleries hakuna kama venye wenzetu wa Nairobi wanafaidi hizi vitu. Huku hizi sanaa ambazo zimechukuliwa maanani labda mambo na kudance, drama na vitu vingine, lakini mambo na uchoraji si rahisi upate gallery, na ukipata ni ile pako kuwe na good connection, na uwezi tu, si rahisi yani. Kwa hiyo basi mimi naweza sema kwa wale ambao wako na vipaji nyumbani, wazazi wao wasiwakataze kufanya ile sanaa, ijapokuwa ni muhimu kusoma, lakini pia sanaa wasikatazwe, kwa sababu huwezi jua, maana serikali yetu ya leo ama nchi yetu ya leo, watu wengi ambao ni wamefanikiwa kimaisha ni wasanii. So usanii unalipa, vijana waweze kuingilia, na ningeomba zaidi serikali itilie mkazo venye ambavyo wanaweka more effort kwenye football, kwa sababu football na mbio serikali yetu imeweka akili yake yote hapo. Pia naomba ingeweza kufanya pia hivi kwa hizi talanta zingine. Naam.